Tusipoteze muda.
Kwanza binafsi niko happy kwa sababu bingwa amepatikana.
Ya Yanga bingwa amepatikana.
Bingwa amepatikana, bingwa halali amepatikana. Unajua hapa nyuma tulikuwa tuna makelele mengi sana, kulikuwa kuna sintofahamu kama bingwa atapatikana au itakuwaje, lakini mwisho wa siku mpira umeshinda na bingwa amepatikana na kila mtu karidhika na kile ambacho amefanyaje, amekiona.
Na wakati unaendelea, Edison ananiambia yuko IQ Barber Shop Kinondoni pale Manyara, anasema wote hapa kwanza wameweka sauti ya radio pale saluni vizuri, barber shop pale wote wanasikiliza, na akasema niwaambie vijana wote leo kuna ofa yao
Yeah.
We.
wote hapa. Nadhani sasa angesema ofa gani, unataka kutunyoa wote bwana?
Sasa hapo kwenye kunyoa wote sio kweli.
Ofa gani tuambie hapa, lakini amesema wote mmependeza. Twende kazi.
Asante sana, na yeye amependeza.
Yes kabisa.
Yes, ni mechi ambayo jana tumeshuhudia kila kitu.
Ndio.
Tumeshuhudia mabao, tumeshuhudia chances za kutosha, tumeshuhudia makosa, lakini tumeshuhudia zaidi uimara wa waamuzi ambao walichezesha game ya jana. Nilizungumza kwamba itakuwa ni fahari Alhamis tukija hapa kuzungumza mbinu zaidi jinsi ambavyo mchezo ulikuwa, na tumepata hiyo nafasi, waamuzi wametupa hiyo nafasi, lakini mpira wenyewe umetupa hiyo nafasi. Ni game ambayo walimu wote walikuwa wamefanya homework. Wamefanya homework yao vizuri, na kilichokuja kuamua mechi ni quality, kwamba quality ya Yanga ilikuwa iko juu zaidi kuliko Simba. Lakini ukitazama kwa asilimia 80, Fadlu naye alikuwa amefanya homework yake vizuri. Alijua Yanga madhara yao yako wapi, alijua ubora wa Yanga uko wapi, so alihitaji kutengeneza mpango mkakati ambao utaweza kuwazuia Yanga. Asilimia 20 nitakwambia kwa nini nimemnyima, nimempa 80 kwamba alitengeneza setup yake vizuri. Tumezoea mara nyingi sana Fadlu kwa siku za hivi karibuni au msimu mzima, rest defense yake nyuma amekuwa anaanza na masenta baki watatu. Mara nyingi sana Zimbwe amekuwa anabaki Chamou Karaboue na Hamza au Chamou Karaboue na Che Malone, kisha Shomari Kapombe anapewa uhuru mkubwa sana wa kwenda mbele zaidi. Lakini jana kilichotokea ni kwamba alijua Yanga wana hatari zaidi pembeni, kwa hiyo alihitaji kuwa na ulinzi madhubuti pembeni kuweza kukabiliana na mawinga wa Yanga. Nitakuja kukuambia kwa nini Yanga walikuwa hatari zaidi pembeni.
Ndio.
Jana tukashuhudia setup ya Simba ikiwa inabadilika kuanzia kwenye phase ya kwanza, jinsi ambavyo wanatoka nyuma. Mara nyingi sana tulikuwa tunashuhudia Kapombe anapewa uhuru wa kwenda mbele zaidi, kuwa kama winga, anasogea mbele zaidi. Kwa hiyo nyuma anabaki Chamou Karaboue, anabaki na Che Malone. Kisha Zimbwe, wakati timu iko kwenye phase ya kwanza ya ujenzi, anatoka kwenye mstari wa hawa masenta baki wawili, anasogea kidogo mbele kwenye mid third hapa, eneo ambalo alikuwepo Ngoma na Kagoma. Kwa sababu mwalimu alijua Yanga ni wazuri sana pembeni, alihitaji Kagoma namba 6 mmoja kwenda kurudi upande wa kulia ambapo Shomari Kapombe ametoka, kwa maana ya mid third ya upande wa kulia. So in case Yanga wakishambulia kupitia upande wa kushoto wa Pacome, basi Kagoma atakuwa kwenye hili eneo. Kwa hiyo mbele hao masenta baki wawili alikuwa anabaki namba 6 mmoja Fabrice Ngoma. Kwa hiyo ukitazama jana rest defense ya Simba walikuwa wanabaki na masenta baki wawili, lakini pia mstari wa pili una wachezaji watatu, kwa maana ya Kagoma ambaye amekwenda kulia kuweka cover eneo ambalo Kapombe anatoka, lakini Fabrice Ngoma ambaye anabaki kama single six, lakini pia tunamzungumzia Zimbwe ambaye alikuwa anasogea pia kwenye mid third mstari wa hawa namba 6. Kwa hiyo Simba walikuwa wanatoka hivyo nyuma. And then kilichokuwa kinatokea hapa, mwalimu alikuwa anahitaji kuwa na wachezaji watano ambao wote wanacheza kama majokeri, kwa maana Kapombe ni mzuri kufanya overlapping movements, lakini pia underlapping movements. Hata magoli yake mengi sana tumekuwa tunashuhudia anafanya movement za kuingia kwenye boxi, anafunga sana magoli. Kwa hiyo mwalimu naye alihitaji kumtumia kama joker. Kuna muda atakuwa pembeni anadumisha upana, lakini kuna muda atafanya underlapping movements za kuingia ndani zaidi. And then una Mukwala ambaye pia naye ni all around number 9, ni mtu ambaye anaenjoy kwenda maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo mwalimu pia alitaka kumtumia kama joker. Lakini pia alikuwepo Elie Mpanzu ambaye pia alikuwa anacheza kwenye half space na Budo Mutale, kisha Jean Charles Ahoua akawa anapewa uhuru wa kuzunguka. Kuna muda ana drop kuja kupokea mipira kwenye zoni ya 11, zoni ya 8, and then kuna muda utamkuta kwenye zoni ya 14 na kuna muda unamkuta wide. Kwa hiyo hao wachezaji watano wa Simba wote walikuwa wanatumika kama majokeri. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa setup ya Simba jana, jinsi ambavyo walitaka kukabiliana na Yanga, na tulishuhudia first half Ngoma ikiisha bila bila. Ni kwa sababu Simba walidefend kwa aina yake, lakini pia Yanga nao walikosa mianya kuweza kuwa open up na kuweza kuscore magoli, pamoja na makosa ambayo yalitokea. Tukuja kuzungumza makosa ya walinzi wa Simba individually. Yanga kwa nini walifanikiwa kushinda hii mechi? Yanga walikuwa wana sura mbili hatari kabisa. Sura ya kwanza ni pale ambapo wana mpira na sura ya pili ni pale ambapo wanapoteza mpira. Yanga walikuwa na create nafasi wakiwa na mpira na wakipoteza mpira. Ogopa sana timu ambayo ina create nafasi kwenye mazingira yote mawili. Tumeshuhudia makocha waliopita wa Yanga, ukimtazama Ramovic, ukimtazama Gamondi, ni makocha ambao mara nyingi sana walikuwa wanapenda kuwa invite au mawinga wao wawili kucheza zaidi kwenye half space. Yaani ulikuwa unashuhudia Maxi Mpia Nzengeli na Pacome ambao jana walikuwa wanacheza kama mawinga. Mara nyingi sana wana drop kwenye haya maeneo kwa maana ya zone ya 14 kuungana na Stephane Aziz Ki kutengeneza idadi ya namba 10 watatu. Kisha nyuma yao kuna kuwepo na namba 6 wawili. Kwa mfano kama jana alikuwepo Ali Aucho, lakini pia Duke Abuya. Sasa alichokifanya Hamdi ni mabadiliko. Mwalimu Hamdi anahitaji zaidi hawa mawinga wake kuwa pembeni muda mwingi sana. Ndio maana jana Pacome alikuwa anaombea zaidi mipira akiwa pembeni upande wa kushoto, kisha anafanya movement za kwenda kwenye box, sio kuingia shimoni zaidi kama namba 10. Mara nyingi sana alikuwa anafanya movement za kuingia kwenye box. Unaweza ukatazama tukio la penalty, unaweza ukatazama movement aliyoifanya. Ameanzia pembeni baada ya pasi mujarabu kupigwa na Shedrack Boka and then akafanya movement zaidi kuingia kwenye box, ndio Simba wakawa wamemkata. Kwa hiyo mwalimu alihitaji upana zaidi udumishwe na hawa mawinga wawili, Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia Pacome Zouzoua. Kisha Mudathir Yahya basi alikuwa anabaki kwenye zoni ya 14 kama namba 10. Lakini bado mwalimu wa Yanga alihitaji kuwa na a midfield box. Kwa nini a midfield box? Kwa maana alihitaji kuli overload eneo la kiungo la Simba. Kwa hiyo alihitaji kuwa na watu wanne katikati ya uwanja. Hao watu wanne walitokea vipi? Kuna namba 6 wawili ambao utakuta kwenye zoni ya 8 kwa maana ya Khalid Aucho, lakini pia tunamzungumzia Duke Abuya. Kisha mbele yao kuna Mudathir Yahya basi. Mwalimu kipindi cha kwanza alianza na Prince Mpumelelo Dube ambaye ni mzuri sana ku drop in between, ana drop sana maeneo ya chini. Kwa hiyo Yanga wakiwa na mpira mara nyingi sana unakuwa unamuona Dube amedrop kwenye haya maeneo. Kwa hiyo anatengeneza midfield box. Tayari hapo unaona namba ilikuwa setup ya Yanga na iliwasumbua sana kweli kweli Simba, kwa sababu muda mwingi sana Yanga wakiiba mpira, mipira ilikuwa inakwenda wide and then tayari una Maxi, tayari una Pacome ambao kwenye 1v1 wana hatari kweli kweli. Kwenye 1v1 wanaweza kumpita defender yoyote au madefender wawili na kufanya vitu vitokee. Picha ya pili ya Yanga, na hapa ndo walionekana kuwa hatari zaidi, ni pale ambapo walikuwa wanapoteza mpira. Yanga walikuwa ni hatari sana kwenye pressing, na ukitazama pressing yao ambayo walikuwa wanaifanya ni clean pressing. Wanakupress, wanaiba mpira, mwamuzi anasema tupete, hakuna foul. Nadhani umeona jana Simba wamepoteza mipira mingi sana. Yanga wakipoteza mpira walikuwa wanabadilika kwenye shape yao. Kuna muda utaona kwenye 442 wana press, kuna muda utaona kwenye 4141, kuna muda utaona kwenye 4231. Hizi zote zilikuwa zinabadilika wakiwa wamepoteza mpira. Na kwa nini 4141? Dube alikuwa anatengeneza mstari wa kwanza wa kiulinzi, lakini Mudathir Yahya Abbas ana drop kwenye hili eneo, lakini pia tunamshuhudia Duke Abuya anapanda zaidi na kuungana na Maxi Mpia Nzengeli na Pacome Zouzoua, kisha Khalid Aucho anabaki kwenye hili eneo. Kwa tayari ni 4141, Dube, Pacome, Maxi, Duke Abuya, lakini pia Mudathir Yahya Abbas. Anachokifanya Dube, anatumika kama trigger. Yeye ndo anakwenda kuanzisha pressing. Kwa mfano mpira umekuja kwa Fabrice Ngoma, Dube atakwenda kumwala Ngoma, and then Ngoma akipiga pass tayari itakuwa ni blunder. Ina maana Mudathiri na Duke Abuya wana uwezo wa kuintercept ile pass na kuanzisha mashambulizi. Lakini Duke Abuya kuna muda alikuwa anakwenda yeye mwenyewe kupress. Tutakuja kumzungumzia performance yake. Akiiba mpira tayari Yanga wana option pembeni Maxi, lakini pia tunamzungumzia mtu kama Pacome Zouzoua, tayari Yanga wanashambulia. Kwa hiyo hizi sura mbili, Yanga wakiwa na mpira na pasipokuwa na mpira walikuwa ni hatari zaidi. Waliwafanya Simba kuonekana watoto wadogo, waliwafanya Simba kupoteza mipira, walikuwa sloppy. Muulize Kagoma, muulize Ngoma, muulize Jean Charles Ahoua, waulize kuhusiana na habari ya pressing ya Yanga, waulize kuhusiana na Duke Oga Abuya, watakwambia hatutamani kabisa kukutana na huyo mtu.
Hapo umezungumza, na katika haya mazungumzo yote uliochambua hapa nimekiona kipindi cha kwanza ambacho kipindi cha pili kuna mabadiliko yalifanyika, na mabadiliko yaliyofanyika pia tuliona pia Simba na wao wameanza kucheza mpira, na mwanzo kulikuwa mianya ambayo Yanga walikuwa wanaipata kutengeneza nafasi.
Yeah. Yeah.
Kipindi cha pili Magoli. Hiyo mianya waliipataje?
Nadhani nizungumze swali moja zuri sana. Second half, kwa nini nimemnyima Fadlu asilimia zingine 20? Ni kwa sababu second half naamini alifanya makosa kwenye mabadiliko yake.
Okay.
Tactical sub ya kwanza aliyoifanya mwalimu Fadlu ni kuingiza wachezaji wawili. Aliingia Ateba lakini pia akaingia Hamza. Hamza ameingia akaenda kucheza kama namba 6, yeye na Fabrice Ngoma. Kagoma akawa ametoka uwanjani. Kwa mimi ninachokiamini mpaka kwa zile dakika, Kagoma alikuwa amefanya kazi kubwa sana, kwa sababu kuna makosa yalifanywa na Chamou Karaboue mara mbili. Kagoma anakwenda kufanya recovery kwenye box la Simba, lakini eneo alilokuwa ana cover ni eneo kubwa sana. Kwa hiyo kitendo cha kumtoa Kagoma and then kumuingiza Hamza, tuliona Yanga wanaanza kupata shimo kubwa sana kwenye zoni ya 14. Na ukitazama hata magoli yao au chansi zao nyingi sana zilikuwa created kutoka kwenye hili eneo. Kwa hiyo mwalimu Fadlu alicreate shimo kubwa sana baada ya kumtoa Kagoma uwanjani. I don't know alikuwa anawaza nini, lakini baadaye tuliona tena anabadilika, anamtoa Chamou Karaboue, Hamza anarudi tena kucheza kama center back, lakini pia Awesu Awesu anaingia uwanjani. Kwa hiyo asilimia 20 kwa nini nimemnyima ni kwa sababu kwenye mabadiliko yake, sabu alizozifanya, bado naamini alifanya makosa kumuondoa Kagoma.
Okay, George Magunga, hapo hapo kwa Kagoma.
Yeah.
Sikuwa nimeona mimi pasi za kwenda mbele za Simba kutoka kwenye eneo la kiungo ambako alikuwepo yeye pamoja na Fabrice.
Yeah. Fabrice. Yeah.
Kwa nini?
Yeah, nafikiri ni setup nzuri ya Young Africans bila mpira. Na ukiongelea issue ya mabadiliko ambayo yalifanyika, kwangu mimi ilikuwa sahihi Kagoma kufanyia mabadiliko. Lakini nafikiri mchezaji ambaye alikuja kuingia kwangu mimi ndo hakuwa sahihi.
Kagoma mabadiliko yalikuwa sahihi, lakini aliyeingia ndo hakuwa sahihi.
Alikuwa sahihi. Hakuwa sahihi.
Ndio.
Unajua, moja kati ya kitu ambacho nimekishuhudia jana na nimekuwa nimekishuhudia chini ya Miloud ni kwamba kila kitu tunakifanya uwanjani kwa mlengo maalum. Yes, tunazuia, lakini tunapaswa kuzuia kutokana na aina ya wachezaji ambao tuko nao, kitu gani ambacho anaweza akatuofa kutokana na haiba pamoja na sifa zao. Na kitu ambacho nimekipenda jana ni walikuwa wanajua kabisa hakuna haja ya kuwa press Simba kuanzia kwenye eneo lao, kwa maana kwenye box lao. Acha wenyewe waanze kucheza akiwa pale. Tulikuwa tunamuona Pimpin Kamara na masenta back wawili wanatawanyika, wanasogea pembezoni zaidi. And then HANS amezungumzia mstari wa pili ambao ulikuwa na watu watatu. Kwa kitu ambacho walikuwa wanakifanya Young Africans ni kukaa kwenye low block, lakini kwa kuopt kufanya pressing za aina tatu. Pressing ya kwanza ilikuwa ni man to man marking kwenye eneo la midfield, na ndio maana ulikuwa huoni kama viungo washambuliaji wa Simba wanapata uhuru wa kupokea mpira wakiwa kwenye maeneo ambayo, yani wakiwa kwenye maeneo huru zaidi, na walikuwa hawapewi huo muda kabisa. Lakini pressing ya pili ilikuwa ni space oriented press, kwamba kuanzia mstari wa juu sisi tutakaba zaidi nafasi. Na kuna muda ulikuwa unamuona Miloud anaonyesha alama ya X kwa kutumia mikono yake kwa wachezaji. Lengo lilikuwa ni kwamba hakikisha tunafunga njia zote za pass, acha ma center back wawe na mpira, and then wakiwa na mpira wakikosa nafasi ya kupasia itawafanya viungo wa Simba kuwa mbele ya washambuliaji wetu. Na ndio maana kuna muda Kagoma na Ngoma walikuwa mbele ya Prince Dube pamoja na Mudathir Yahya Abbas. Ukishakuwa mbele ya hawa viungo hawa washambuliaji wawili wa Young Africans, nini kinatokea? Ni kwamba unawapa nafasi sasa ya kujua kwamba hatuna watu nyuma yetu, kwa hiyo we are free kwa press hao ambao wako mbele yetu. Na moja kati ya kitu ambacho unaweza kufanikisha kufanya build up ni kuhakikisha unatafuta space ama maeneo ya wazi nyuma ya washambuliaji wa timu pinzani ama viungo wakabaji wa timu pinzani. Na kitu kingine ambacho nilikiona, yes, Ngoma ni mpiga pasi mzuri sana, lakini huwezi kupiga pasi kama hauna machaguo ya kupiga hizo pasi. Unanielewa? Na ndio maana kuna muda Ngoma alikuwa ana hold, anakaa sana na mpira. Watu wanakuja wanampress, wanalazimisha anafanya makosa ama wanampora mpira, wanaanza kufanya safari. Muangalie Kagoma. Unajua Yusuf Kagoma ni aina ya kiungo ambaye atakupa ulinzi kisawasawa. Lakini tukiwa na mpira, nafikiri changamoto nimeiona hata kwenye mechi za kimataifa.
Naona square ni nyingi sana.
Yes. Na ulikuwa unahitaji kiungo ambaye ana ujasiri kuprogress mpira kupita katikati. Sio kwamba Yanga walikuwa ni compacted, walishikamana kweli kweli kiasi kwamba kulikuwa kuna space. Ni kwamba walikuwa wamekaa kwenye maeneo ambayo kama unakosa kiungo ambaye ana ujasiri wa kupitisha mpira, hawezi kupitisha mpira kwenye yale maeneo. Na why nakwambia ile ilikuwa sababu sahihi, lakini aliyeingia haikuwa sahihi. Ni kwa sababu mwalimu alihitaji mchezaji mwenye profile tofauti kabisa. Unajua Wakati mwingine kwenye ujenzi wa mashambulizi hata kwa center back uhitaji watu wenye uwezo mzuri tu wa kupiga pasi.